An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fil bahr huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatuhu akhrajahu al-arba'a wa ibn Abi Shayba wal lafdhu lahu wa sahahahu Ibn Khuzaimah wa Tirmidhi. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fil bahr huwa at-tahuru ma'uhu al-hillu maitatuhu akhrajahu al-arba'a wa ibn Abi Shayba wal lafdhu lahu wa sahahahu Ibn Khuzaimah wa Tirmidhi. Maana ya maneno haya ni kwamba imepokelewa kutoka kwa Abi Huraira. Abu Huraira huyu ni Abdurrahman ibn Sakhr, jina lake ni Abdurrahman ibn Sakhr. Aktharu sahabati haditha, ndiye sahaba anaongoza kupokea hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mata sanata 59 an 78 sana, amekufa mwaka wa 59 akiwa na miaka 78. Abu Huraira ndiyo sahaba wa Mtume aliyopokea hadithi nyingi kuliko sahaba yoyote. Na hapa hadithi hii ya mwanzo wa mlango huu pia Ibn Hajar katika kuitoa hadithi hii amemtaja kwamba ameipokea yeye kwa kusema an Abi Huraira radhiallahu anhu qala. Naam, swali linakuja kabla tujaendelea. Abu Huraira jina lake ni nani? Naam? Abdu? Mbona sielewi? Nimetaja mara mbili mimi hapa. Abdurrahmani ibn Sakhra. Ndio Ibn Sakhr. Hili ndio jina lake halisi, lakini kunia yake lakabu yake ndio hiyo amekuja nani? Kunia yake ni Abu Huraira. Wallahu a'lam. Kwa hiyo qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil bahr, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuizungumzia bahari. Huwa tahuru ma'uhu, akasema bahari maji yake ni tahara. Alhillu maitatuhu, maiti zake ni halali kuliwa katika samaki. Tumeelewana eh? Huwa tahuru ma'uhu, maji yake ni tahara. Maana yake mtu unaweza kufanya shughuli zote za tahara kupitia maji ya bahari. Hakuna kigegezi wala kigegezi katika hayo. Lakini alhilu maitatuhu, wafu wake maiti zake bahari zote ni halali kuliwa katika samaki. Maana yake samaki yoyote maadamu yuko baharini, basi kigegezi kibakie cha mlaji. Lakini sheria imehalalisha kila kiumbe kinachoishi baharini basi ni halali kuliwa kwake. Tuelewana eh? Ibakie kwamba sasa miswele hiyo sijui kuna nini hiyo, hicho kigegezi cha mtu, lakini sheria imehalalisha kila kilichopo baharini. Ndio hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo wameitoa maimamu wa nne, akhrajahu al-arba, wameitoa maimamu wa nne An-Nasa'i, At-Tirmidhi, Abu Daud na Ibn Majah. Wa Ibn Abi Shayba ambaye ni Sheikh wa Bukhari pia hadithi hii ameitoa hivyo hivyo. At-tahuru at-tahuru ma'uhu al-hillu maitatuhu, bahari ni tahara maji yake na ni halali kuliwa mufu wake au maiti zake. Tumeelewa eh? Nani aweza akasomea hadithi hii kama ilivyoandikwa kabla tujaenda mbele? Naam, tafadhali. Toa sauti shekhe tusikie. Naam.
Naam.
في البحر هو الطهور ماء الحل ميتته.
Ahsant. Akhrajahu
أخرجه أربعة.
wa ibn Abi Shayba wal-lafdhu lahu wa sahahahu Ibn Khuzaimah wa Tirmidhi. Mngelikuwa na kalamu ingekuwa vizuri, kuna vitu vingine mkawa mnaweka shakli, mnaandika. Kuna baadhi ya mambo mtu aweza ukawa na daftari lako au kaandika na penseli, ingesaidia hutosahau yale ambayo tutayazungumza. Kwa hiyo katika hadithi hii kuna vitu ambavyo vimezungumzwa hapa, pia ni lazima tuvipitie kabla ya kwenda hadithi nyingine, sawa eh? Kama kuna neno albahru, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil bahri, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuizungumzia bahari. Albahru almau alkathir, bahari ni maji yaliyokuwa mengi mno, au mali, au ni maji yaliyokuwa ya chumvi. Faqad kama fi qamus, kama ilivyokuja katika kamus kwamba bahari ni mkusanyiko wa maji mengi, tena maji yaliyokuwa na chumvi. Lakini aliposema at-tahur ay ma yatatahharu, ma yutatahharu bihi, maana yake huwa at-tahur kwamba ni yale ambayo mtu ana uwezo wa kujitoharisha kupitia maji hayo. At-tahir, hayo yenyewe yako tahara, maji ya bahari. Al-mutahhir, lakini pia yanatoharisha. Maana kuna kitu chaweza ikawa ni tahir ghair mutahhir. Kuna vitu ni tahara lakini havitaharishi. Mfano juisi. Tumeelewana eh? Juisi ni tahir, ni kitu tahara, lakini uweza ukatilia udhu au ukaogea janaba, haiwezekani. Ni tahir ghair mutahhir, chenyewe ni tahara lakini hakiwezi kutoharisha. Lakini ni tofauti na bahari. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema huwa tahuru, maana yake hayo yenyewe yako tahara na yanaweza kutoharisha. At-tahiru wal mutahhir. Tumeelewana? Ibn Abi Shayba pia tumetaja katika hadithi hii, mwanazuoni anaitwa Ibn Abi Shayba, huwa Abu Bakr Abdullah ibn Muhammad ibn Abi Shayba min shuyukhi al-Bukhari. Huyu ni miongoni mwa mashekhe waliomfundisha Imamu Bukhari, Ibn Abi Shayba. Lakini sio Bukhari tu waliomfundisha, hata Imamu Muslim pia amefundishwa na Ibn Abi Shayba wa Abi Daud wa Ibn Majah. Alikuwa ni mwanazuoni mkubwa sana hasa katika hadithi. Hadha alhadith waqa jawaban an suali. Mtu aweza akajiuliza kwa nini mtume alizungumza maneno haya eh? Akakaa tu akaizungumzia bahari akasema huwa tahuru mauhu alhillu maitatuhu. Hakukuwa na sababu yote, alizungumza tu? Hapana, aliulizwa kama ilivyokuja katika baadhi ya tarehe kwamba suila nabii sallallahu alaihi wasallam wa ajaba bihadha an sual, kama fi al-Muwatta, kama ilivyokuja katika kitabu cha Imam Malik al-Muwatta kwamba anna Aba Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qala, Abu Huraira radhi za Allah zimwendee alisema, jaa rajulun, kwamba alikuja siku moja mtu mmoja. Wa fi Musnad Ahmad, imekuja lakini katika Musnad ya Imam Ahmad, min Bani Mudlaj, mtu huyo alikuwa ni katika Bani Mudlaj alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini imekuja vile vile inda Tabrani kwamba mtu huyo alikuwa jina lake ni Abdullah. Alipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqal, bwana yule akasema kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, idha narkabu albahr, inna narkabu albahr, sisi tunasafiri baharini, nahmilu ma'ana alqalila min alma, tunaposafiri tunabeba maji machache. Fa in tawadda'na bihi atishna, tunapotawadha kupitia maji machache hayo tunapatwa na kiu, hatuna maji ya kunywa. Afa natawadha'u bihi, je, tutie udhu kupitia maji ya bahari? Wa fi lafdhi Abi Daud, imekuja katika lafdhi ya Abi Daud, afa natawadha'u bima'il bahri, Je, tunapotaka kutia udhu tutumie maji ya bahari? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema maneno haya, huwa tahuru mauhu alhillu maitatuhu, kwamba bahari ni tahara yenyewe na inatoharisha, na mfu wake maiti zake zote ni halali kuliwa. Akawa anajibu jawabu au swali la yule aliuliza kwamba tukibeba maji tukiwa tunasafiri, saa nyingine tunapata kutia udhu kwa maji hayo, alafu tunakosa maji ya kunywa. Sasa waonaje tukitumia bahari? Ndipo Mtume aliposema maneno haya, huwa tahuru mauhu, kwamba bahari ni tahara, wala usiogope. Waweza ukaoga janaba, waweza ukatia udhu, waweza ukaondosha chochote katika nini yako, bali hayaharibiki na chochote maji ya bahari. Hata ukiona kinyesi kiko jirani yako hapo kinaeleelea, wewe hapa unaponawa au kuoga, basi maji yale ni tahara, hayana najisi. Maji yanapofikia kulateni hayanajisiki, kama ambavyo tutaona hadithi ambazo zitakuja huko mbele. Tumeelewana eh? Kwa hiyo tumeona maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haya yamejengeka katika swali ambalo aliulizwa kwa bwana mmoja aliyokuja kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini tupata faida gani na maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? La kwanza tunalopata katika faida, anna ma al-bahr tahirun mutahhir. Tunapata faida kwamba maji ya bahari hayo yenyewe ni tahara, alafu ni yenye kutoharisha, tofauti na chai, tofauti na juisi, tofauti na maziwa, tofauti na vyote hivyo ni tahara, lakini ghair mutahhir. Huwezi kutia udhu kupitia juisi wala kupitia chai. Pamoja ni vitu hivyo ni tahara, lakini vimekosa sifa ya kuwa nini? Mutahhir li ghairihi, kwamba vinatoharisha kitu kingine. Hiyo faida ya kwanza. Faida ya pili tunopata katika hadithi hii, wa annahu yajuzu akla alhayawanati albahariya almaita, kwamba inajuzu na inafaa kuliwa wanyama waliokufa wa baharini. Mnyama yoyote anayoishi baharini hana wajibu wa kumchinja, kwamba umepata samaki wako yuko mzima ukaagiza kisu yetu uchinje. Yule hachinjwi, kufa kwake ni halali kuliwa, tumehalalishiwa hivyo, kama ilivyokuja katika baadhi ya riwaya na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema kwamba uhilla lana maitatani wa damani, umma huu katika rehma za Allah tumehalalishiwa mfu wawili na tumehalalishiwa damu mbili. Mfu wawili au maiti mbili tulizohalalishiwa kuzila, aljaradu wa samak, kwamba ni samaki na nzige. Na damu mbili tulizohalalishiwa ni wengu na ini. Damu kuinywa ni haramu, isipokuwa damu mbili tu ambazo ni mutajammid. Ini ni damu iliyoganda asili yake, wengu nayo ni hivyo hivyo. Kwa hiyo damu hizi tumehalalishiwa na Allah tabaraka wa taala, na vile vile maiti mbili tumehalalishiwa kuzila bila kuchinja, ambayo ni samaki na nzige. Hawa hawana haja wa kuchinjwa, hawa ukishika wewe unapika unakula tu. Tumeelewana eh? Hii ni hadithi ya mlango huu wa mwanzo, ya mwanzo kabisa, babu almiyah.